Karibu, asante, hongera kwa kuendelea kuifuatilia Kajenjere TV. Mimi naitwa Dylan, nipo na Mwakatobe hapa, mtaalamu wa comedy, mganga wa nchi. Wenyewe wameamua kumuita hivyo, mganga wa nchi. Mwakatobe, inakuwa
Salama salama.
unanitisha?
Nakutisha, mimi nimekuwa jini. Nimekuja nataka nikupe dawa. Leo natoa dawa. Dawa za vielele, dawa za watu wanaoshoboka shoboka, dawa za masnichi nazo.
Mimi nataka hizo za masnichi hizo. Kuna watu masnichi.
Dawa yao ni kupakwa dawa kwa bibi na kupelekewa moto tu.
Kilingeni.
Hatari.
Watu wanakufahamu kama Mwakatobe, hata mimi nakufahamu hivyo. Jina lako halisi ni nani?
Ya, jina halisi naitwa Deogratias Mwakatobe,
Aha, kumbe Mwakatobe ni la baba au la babu?
jina la ukoo hilo.
Familia kabisa.
Ya.
Limenyanyuka sasa hivi, limekuwa ni mganga wa mji.
Hatari, mganga wa taifa.
Au sio? Mganga wa taifa. Hongera sana bwana.
Pamoja ndugu yangu.
Sasa kazi zimekuwa ni nyingi, tumekuona kwenye baadhi ya tamthilia kupitia YouTube channel ya Clam Vevo. Nataka nifahamu kuhusu namna ambavyo umekuwa ukibadilika kwenye uhusika ambao umekuwa ukiuvaa kila siku ambao unafanya kazi. Niambie ikoje kwako?
Ya, husika naovaa kila siku, unajua kwenye sanaa inabidi kubadilika. Watu wape ladha mbalimbali. Kuna watu wanahitaji kucheka, lakini kwa staili tofauti tofauti, sio kila siku unakuwa na staili moja. Ya, muda mwingine watu wanakuwa wanachoka, kwa hiyo tunajaribu kuwabadilishia ladha, kuwapa udambu udambu kidogo, mayonnaise, maskolodinho.
Au sio?
Ndio.
Hizi zinaitwaje hizi? Hizi. Ulizovaa hizi.
Ah,
Hizi mimi najua kama wanaita ilizi hizi. Sasa nimeshika bwana. Da.
hizi sio ilizi, hizi zina majina yake.
Ina majina yake? Inaitwaje?
Hii hapa ni bima ya afya. Hii bima ya afya, hichi hapa hichi kingamuzi hichi. Hapa unajichagulia tu, ukigeuza hivi kingamuzi chako cha chaneli fulani, ukigeuza hivi cha chaneli fulani, basi unapata tu michaneli kibao.
Aha, pata burudani. Unapata. Na huyu mtoto au nani huyu?
Hili bando hili. Hapa nimejiunga wifi, muda wote najua data tu.
Acha basi. Au sio?
Hatari.
Sio gharama sana kwa Mwakatobe kutafuta mavazi yake. Nilikuona pia kuna show ya kiredio ukasema na mimi nimevaa Valentine Day kama ambavyo wengine wanaonekana. Mavazi yako yanaonekana ni ya kiganga lakini umesema Valentine Day. Ulikuwa unaleta maanisha nini?
Haya mavazi ni mavazi mekundu. Kwa hiyo haya unaweza ukawa mganga, lakini ikifika mwezi wa pili tu unakuwa mganga wa wapendanao, yani unavaa mavazi ya wapendanao. Sababu hizi ni nguo za wapendanao, mavazi mekundu kabisa. Si unaona rangi nyekundu hii kabisa? Yaani rangi hii hata nikisimama kwenye mvua ingepigwa na radi, radi inanipiga.
Na unaweza kutoka kukosa mzee.
Umeona eh? Hatari.
Au sio? Sasa hivi mistake bwana, umesimama kama jambazi. Jambazi kiicho. Unaona kuita hivyo kupitia comment ambazo nimeziona. Mzee wangu, character zinakukubali sana kwa mujibu wa comment ambazo zimekuwa zikisemea huko. Nataka nifahamu kuhusu historia yako kwa ufupi sana, namna ambavyo umekuwa umeanza kuigiza mpaka hapa ambapo umefikia. Kwa ufupi, umeanzia wapi?
Historia yangu mimi nimeanzia mbali. Kwa ufupi tu ni mtu ambaye nimeanzia maisha ya chini. Nikawa napambana ili kupambania sanaa yangu.
Kwa wapi umeanza?
Nimetoka zangu Mbeya, nimekuja kupambania sanaa yangu. Nimeaso, nimesota, lakini Mungu si Asumani. Kidogo amenisaidia na mambo yanaenda, tunaendelea kupambana.
Ilikuwaje ukajuana na Clam?
Ni story ndefu sana, ni story ndefu sana.
Ifupishe hiyo Mwakatobe.
Yeah. Ni kwamba mi baada ya kuja Dar es Salaam kufanya fanya harakati zangu za sanaa, lakini nikaona sanaa ni ngumu, mambo magumu nafanya lakini hayaendi, nikarudi zangu kijijini. Basi siku ya siku tu nikakuta simu inaita, nani akanielekeza, bwana mimi ni Clam. Kwa hiyo akaniambia kwamba mimi nataka tufanye kazi. Nikamwambia
Mbona imekuwa rahisi? Yaani ukuja tu mjini baadaye ukarudi kijijini akakupigia, au kwamba ulivyokuja mjini ukapata contact naye, uliongea naye,
hapana, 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 ni yeye alitafuta mawasiliano yangu. Mimi nilikuwa nishakata tamaa kabisa na masuala ya nani ya sanaa.
Kuigiza.
Kwa hiyo nilikuwa nisharudi nyumbani, naangalia nifanye biashara gani hapa nikipata hela, kama niporomoshe mikungu ya ndizi ile nikauze, basi ili maisha yaende. Lakini Mungu si Asumani, ujue Mungu hamtupi mja wake, na nikaamini kwamba kila unachokifanya duniani baadaye kina malipo yake.
Kweli kweli. Kweli.
Ya, nilikuwa nahangaika na aso na sota, lakini siku ya siku nimekaa tu, simu inaita, nani bwana mimi Clam. Akanielezea, na kule watu wanaangalia kazi zao na nini, nikamwambia huku watu wanaangalia kazi zenu wanazipenda. Akaniambia bwana nataka tufanye kazi. Nikamwambia mimi kwa sasa hivi nishaacha mambo, umri unaenda ndugu yangu. Mambo hayo tena kipengele, akaniambia usikate tamaa, si watu wanakukubali na wewe unajua.
Kamkatalia.
Umeona, unajua rudi, lakini kama simuelewi. Kwa hiyo tukaendelea kuongea ongea, mwisho wa siku akawa kama amenishawishi. Maana kuna kipindi alikuwa ananitumia hela, bwana hizi zitakusaidia kwa ajili ya matumizi hivyo.
Ushawishi ukaanzia hapo.
Lakini zile hela nikawa naziweka ili mimi mwenyewe nifanye biashara zangu. Lakini mwisho wa siku akawa ameagiza watu, bwana huko mimi nafanya mchakato, kuna watu huko wako huko utaonana nao, tutakukatia tiketi, uje zako.
Uje. Hapo ulikuwa Mbeya sasa.
Uje zako Dar, kuna kila kitu, mimi nishakuandalia mazingira yote.
Mazingira ya kulala wapi?
Yaani pa kuishi kila kitu, nishakuandalia sehemu yako fresh, njoo. Basi ikabidi nije.
Okay. Kwa hiyo ambapo unaishi sasa hivi ndipo ambapo Clam Vevo amekupangia au iko?
Ya.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi Mwakatobe ni signed under Clam Vevo.
Ndio.
Sawa sawa. Ni furaha kiasi gani kuona unakubalika mjini, jina lako limekuwa kubwa, wanakuita mganga wa taifa, umekuwa ukipata support kubwa sana kupitia hata clip zako kwenye YouTube channel yako. Niambie una furaha kiasi gani, unajiona wapi baada ya miaka kadhaa pia?
Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu, alafu ni jambo la kumshukuru pia Clam Vevo. Yaani kwa upande wangu namuona kama baba, yani alivyonileta Dar es Salaam ni kama nimezaliwa upya. Unajua nilikuwa nafanya kazi nyingi zinaonekana hadi kwenye TV, kwenye nini, lakini watu kidogo walikuwa kama hawaelewi.
Hawaelewi.
Sio watu, mashabiki wanapenda, ila wale ambao tuko nao kwenye tasnia, unajua ukiwa na kipaji, kuna mtu anakuambia mwanangu wewe una kipaji utafika mbali, lakini sikuachi. Hata kama tunafanya wote, nikikupa nafasi wewe utatoboa, utanipita. Kwa hiyo walikuwa wanabana na nini. Muda mwingine nilikuwa najitoa mimi mwenyewe, nawaambia basi wanaandaa audition zao, wasanii wakubwa tu, nawaambia basi ngoja nije kwenye audition nifanye, au naombeni nishiriki kwenye tamthilia zenu. Ananiambia njoo kwenye audition. Lakini nikifika kwenye audition, hata wale wanaofanya audition na watu wa pembeni na nini wananiambia Mwakatobe wewe una kipaji kikubwa sana, alafu hizi audition unazozifanya ni kama unajizalilisha au una nini, umeona? Wewe ni kupiga tu simu moja kuambia jamani nataka nifanye kazi. Lakini kila nikiwapigia na wasumbua wenyewe wananiambia njoo kwenye audition. Umeona? Sasa hivyo si hatuna nini. Wewe njoo kama hutaki.
Audition gani ulienda Mwakatobe?
Ndugu yangu ya dunia hayo, achana nayo, yashapita hayo.
Ya dunia. Yashapita.
Yashapita. Nilienda nikafanya, lakini lo ikaniuma kutokana na watu wanavyoniambia vile, kuanzia watu wa pembeni wa nini, unajua watu wote, yani mpaka yule anawaandikisha pale ananiambia Mwakatobe sio kuja hivi.
Audition.
Wewe itakiwa simu moja tu jamani, mimi nataka nije nishiriki kwenye nani yenu nicheze, kwa hiyo tunafanyaje? Basi nikakataga tamaa, nilipokata tamaa nikigusa huku na huku nakata tamaa na nini, na watu wanajua uwezo wangu, wanajua kama nacheza nabadilika hivi na vile, lakini walikuwa wanabana na nini fulani. Basi nikaamua tu nirudi Mbeya nifanye mambo yangu.
Okay, ndo baadaye sasa ndo Clam akakutafuta.
Ndo Clam akanitafuta. Na alipata shida sana mpaka kunishawishi mimi kuja, kunishawishi kuja kufanya kazi tena huko Dar es Salaam.
Ushakata tamaa.
Ilikuwa ni mbinde, lakini unajua ni mipango ya Mungu, jambo kama limeandikwa limeandikwa tu.
Kweli.
Yeah.
Sawa sawa. Niambie unajiona wapi baada ya miaka kadhaa kutokana na kile ambacho umekuwa ukikifanya kwenye filamu zako, lakini pia vile vile ambavyo watu wamekuwa wakikukubali.
Kwa upande wangu mimi najiona mbali, ila tumuombe Mungu. Mungu yeye ndo anajua na ndo muweza, yeye ndo anapanga. Kwa hiyo tutarajie mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutarajie mazuri ya vingi vipo na vinakuja.
Inshallah. Malizia kwa kumwambia kitu chochote ambacho shabiki yako anataka afahamu hapa kupitia Kajenjere.
Ya mimi ninachomwambia shabiki yangu asichoke kuniangalia, asichoke kunitazama, mambo matamu yanakuja, mambo ni moto moto.
Wataenjoy, watajua wajui. Na hapa shosho, kazi zinakuja za kumwaga.
Anaitwa Mwakatobe, jina la ukoo ameniambia hilo. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani Dalan, endelea kufuatilia Kajenjere TV. Karibu.